Yanga imetumia zaidi ya saa 2 kwenye mazoezi yake kujiandaa na mchezo dhidi ya Mbao FC utakaopigwa Oktoba 22 mwaka 2019, huku kocha mkuu Mwinyi Zahera akieleza furaha ya uwezo wa nyota wake. Katika mazoezi hayo, Zahera ameelekeza zaidi nguvu kwa wachezaji kupiga pasi ndefu kutoka kwa viungo na kuwapa washambuliaji walioongozwa na David Molinga kufunga mabao.
Mazoezi ya pili mfululizo, na pengine unaweza ukazungumziaje performance ya mchezaji mmoja mmoja? Pengine unaona unachowaelekeza ndio unachokifanya ndani ya mazoezi.
Bo, unajua kuna wachezaji wengi wanatoka pumzika, waliumia, walifanya wiki 2, wiki 3. Bon, performance kufatana, performance ni nini? Performance sio mazoezi. Mazoezi tunacheza maki kwa kipande kidogo kidogo, anapata mpira mara nyingi yeye peke yake. Tunatumika ile wanaita travail à vide, donc bila opposition. Unasikia kwa gisi wazoee banani. Mais performance ya wachezaji naona wale wanatoka kuumia wanaanza kuwa vizuri. Physique sasa ndio itaamua. Kama sikia anaanza anza match, aanze one au anakala benchi au ataingia match nyingine kufuatana na muda alipumzika. Performance ya nani ya wengi inaonekana vizuri, mais kwa kuamua kabisa inafaa mechi ndio utajua kabisa kama iko na.
Jana tumekuona kwenye mechi dhidi ya Mbao ambao ni wapinzani ambao unaweza kukutana nao Jumanne. Kuna chochote ambao ulikibaini kiufundi kwamba unaweza kuingia nacho kupata ushindi?
Hapa jana ni sababu nalikuwa naisha lala usingizi sana. Nalala mchana tokea tulitoka na ndege ya saa 2 mpaka saa 8 nalala. Nausikia gisi nalala nikachoka nikasema sina kazi ya kufanya, nenda angalia mpira, nikaenda angalia mpira.
Pengine kuna ambacho ulibaini kwamba wapinzani kuna namna ambavyo unaweza kuwasoma.
Hakuna. Sina nilikwambia si hatuwezi fuata namna ambao wanacheza, sisi tunacheza namna yetu. Namna si tunapenda tucheze, tunacheza vile. Na kama wachezaji hawakamilisha ile, siwezi furahi. Mimi nafurahi gisi sie tunapaswa cheza. Hatuwezi fuata namna ambao wanacheza au Alliance au fulani, no. Sisi tunacheza namna sie tunapenda tucheze.
Nimeona mara kadhaa unazungumza zaidi na wachezaji baada ya mazoezi kadhaa, program moja unaongea na wachezaji, kadhalika Molinga naye umekuwa mmoja wa watu ambao uko nao unawazungumza nao. Kipi siri ya mazungumzo yako na hao wachezaji akiwemo Molinga?
Bo, unaona mchezaji anaanza kuwaza ile anaofanya ni nzuri. No. Sasa ile ya Molinga namna anaomba mpira katika mechi, situation na mechi itakuwa nguvu apate mpira namna aliomba. Unasikia? Donc inafaa nimwambie hii unafanya hapa mechi hapo kwa wewe peke yako. Me mechi kutakuwa wa defense watakuwa pale, wa beki watakuwa pale, me ukaomba ile namna unaomba utachelewa na ile mpira utafuata. Me ukaomba hivi itakuwa na tofauti. Na hiyo ndio wachezaji kila mtu nafasi anacheza, napaswa kumuonesha namna gani anapaswa kufanya, namna gani anapaswa kuomba mpira. Bon, après kila mtu anajua mpira, kama unacheza wingi unafaa ujue role yako ya wingi ni namna gani. Na kuna wachezaji wengine hawajue marole yao.
Kwa upande wake, beki wa Yanga Paul Godfrey ametumia takriban dakika 120 kujifua peke yake, ikiwa ni mazoezi maalum aliyopewa na kocha mkuu Mwinyi Zahera ili kujiweka fiti. Paul Godfrey alipewa majukumu mawili ikiwa ni kukimbia uwanja mzima zaidi ya mara 20 na kuruka viunzi ili kukaa sawa. Akizungumza mara baada ya mazoezi hayo, amesema kwa sasa amekaa vizuri na yuko tayari kukiwasha uwanjani.
Mazoezi ya leo.
Mazoezi yalikuwa mazuri. Sisi tunajiandaa vizuri. Kila mtu ana hali ya kupambana ili tupate matokeo ya Jumanne.
Pengine unavyoona kwa mazoezi ya leo umebaini nini ambacho umekipata kama kiufundi zaidi? Ilikuwa majeraha, umeoneje mazoezi ya dakika kama 120?
Mazoezi na upinzani, kwa sababu kila mtu analinda namba yake, hataki kuacha mtu namba. Kwa hiyo kila mtu anapambana ili apate nafasi acheze au kikosi cha kwanza.
Pengine kwa mazoezi ya leo unaweza kupata nafasi kwa kufanya chochote uwanjani mpaka sasa hivi?
Naweza nikafanya kitu kwa sababu mimi najiandaa, nimeanza muda tu kujiandaa mwenyewe binafsi, na hivi nimeanza programu na mwalimu kanipa programu, kwa hiyo najiandaa vizuri.
Kuelekea Jumanne, pengine kutegemea pengine kuona au unategemea maamuzi ya benchi la ufundi?
Tegemee kwa sababu kocha ndo anajua.
Subscribe MCL Digital.